Msifu Yesu Kristo. Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 30 Mei 2022 na masomo yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8, somo la kwanza, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 29 mpaka 33. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Wanafunzi walimwambia Yesu, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tafakari ya siku hii ya Jumatatu ina wazo kuu ambalo ni Roho Mtakatifu anakuja kwetu katika ubatizo. Somo la kwanza linatuonesha Paulo mtume anamtembelea mshirika wake katika uinjilishaji aitwaye Apolo. Wanakutana huko Korinto. Mada ni swala la kumpokea Roho Mtakatifu. Mada nzuri ambayo siku hizi ni mada inayoongewa sana. Paulo anawauliza wafuasi wa huko Efeso, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Jibu lao linatushangaza sisi wasikilizaji na watazamaji wa leo, hasa wasomaji wa maandiko matakatifu. Wanasema, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Paulo anawauliza swali la msingi, mlibatizwa ubatizo gani? Wanapomjibu kwa ubatizo wa Yohane, Paulo mtume anawafafanulia kazi ya ubatizo kwa Mkristo. Sakramenti ya ubatizo ndiyo inayotuingiza katika ushirika wa wana wa Mungu. Kwa ubatizo tunampokea Roho Mtakatifu mioyoni mwetu. Ubatizo hufanyika kwa hatua. Wale waliobatizwa wakiwa watu wazima wanajua hilo vizuri. Walipata kwanza mafundisho ya kiimani kama katukumeni. Waliposema kama wanafunzi wa Yesu, sasa wasema waziwazi, wala si kwa mithali. Basi huna tofauti na wale wapagani wanaosema hata kusikia Roho Mtakatifu hawajasikia. Tena wao wanakuzidi kwa sababu tayari wamefunguka akili zao ili waelewe. Tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu katika novena ya Pentekoste ili atie nuru akilini mwetu na upendo mioyoni mwetu, ili azidi kuwa kiongozi wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Padre Josephat Celestine Muhoza, paroko msaidizi Parokia ya Bikira Maria Mama Mwokozi Sinza. Nawatakia siku njema na baraka ya Mungu.